Habari yako?
Salama.
Uko poa? Mbona kidogo kama vile umepoa poa hivi namna gani?
Hapana, niko sawa.
Mambo yako sawa? Kila kitu kiko poa?
Yako sawa.
Habari za hapa?
Salama.
Safi kabisa.
Safi.
Sawa, sasa kabla tujaendelea na story, kuna watu walikuwa na maswali maswali kidogo.
Mm.
Sasa kabla story ile haijafika mbali na tujaendelea sana, labda tu nikuulize hayo maswali ambayo wao waliniomba mimi niyafikishe kwako kuhusiana na ile story ambayo uliniambia kwamba huko ni Kampala, sijui ilikuwa ni Kampala, sijui ni wapi ambapo yule rafiki yako kuna ndugu zake walidumbukizwa kwenye shimo wakawa wanageuzwa msukule humo, wakaja baadaye wakaombewa mle wakatolewa.
Mm. Ndio. Mhm. Okay. Wakatolewa. Ndio.
Watu wangependa kufahamu kwamba hawa watu sasa hivi wako wapi? Je, bado wapo au wamekufa? Na kama wapo, wapo katika hali gani? Bado wazima kama hivi mimi na wewe, ama bado kuna itilafu fulani hivi, labda sawa ni wapo duniani lakini bado hawajarudi ile vizuri. Sasa nataka utuambie wako katika situation gani sasa hivi, wako vipi?
Sasa hivi wanaendelea vizuri, wako Kampala. Wanaendelea vizuri, isipokuwa mamake mdogo na Ruby ndo hayupo huko Kampala.
Mama mdogo ambaye ndo yule ambaye alikuwa amehusika, ndio.
Aliyefanya yale matukio amebaki kwa wazazi wake, yani wazazi wake ndo yupo, amebaki kule kule, lakini Ruby na ndugu zao wote wamehamishia kila kitu Kampala.
Oh.
Yani kule kule Kenya hawaendi tena kabisa, yani wamehamia moja kwa moja huko ambako babake mkubwa yupo, na Ruby ndo ni mtu ambaye anashirikiana na babake mkubwa kwenye masuala yao ya biashara, na mke wa babake mkubwa wanaendelea na maisha.
Sawa sawa. Ah, okay, kwa wako vizuri kabisa.
Wako vizuri, walishachangamka, wanahudumu kanisa sasa hivi.
Ah, wako kanisani, watu wa kanisa.
Ehe. Ehe, watu wanaohamasisha watu kwamba kuna somewhere Yesu amewatoa.
Ya, lakini ukishapitia katika vitu kama hivyo, kwa namna yeyote ile, hata kama ulikuwa wewe ni mgumu kiasi gani, lazima utarudi kwa Mungu, kwa sababu ulikuwa haupo duniani, watu wakajua umekufa, lakini kumbe ulikuwepo, labda ulikuwa msukule huko, baadaye kupitia miujiza yake Mungu ukapata majaliwa mengine na kurudi duniani.
Mm. Ni kweli.
Basi kwa namna yoyote ile lazima uheshimu na uone uwepo wa Mungu.
Ni kweli.
Sawa. Katika hilo Mungu ashukuriwe sana.
Amen.
Ya, amefanya ni kitu kikubwa sana na kitu kizuri sana. Na mimi nafurahi sana nikiona watu wanazidi kupata mwangaza, watu wengi sana wanatoka sehemu ambazo ni ngumu na wanarudisha furaha yao tena, na ndio maana tunafanya mikasa hii.
Kweli.
Sawa, sasa tunaendelea na story.
Ndio.
Kule shuleni mambo yaliisha pale, na vile vitu vya wale wanafunzi ambao walipoteza maisha yao na nini na nini vikawa vimeishia pale ama viliendelea tena?
Viliendelea mpaka sasa hivi watu wanakuaga huko, wanakuaga wanahalisia, wanakwambia bado kuna kuaga kuna mauzauza. Communication ambazo nakuaga nazo ni za teacher mmoja alikuwa anafundisha English. Ni mpaka sasa hivi amezeeka, anafundisha tu hapo, anafundisha tu hapo. Anakwambia bado mambo ya ajabu ajabu yanatokea, watoto wana blame, wanaona mauzauza. Lakini watu wanazidi kuride ministry yao kama kawaida.
Sawa. Okay, kuna juzi hapa nilikupigia simu ukawa unaniambia kidogo hauko poa, vidonda vya tumbo vinakusumbua kidogo.
Oh, asante.
Pole sana. Hata nyie ambao mnasikiliza mikasa jamani, sio mnapenda tu kila saa mastori mastori mastori. Na nyie mlete mastori yenu, lakini pia niwakumbushe kuna group letu la WhatsApp pale ambapo huwa tunakutana kule na wadau tofauti tofauti kutoka sehemu zote duniani. Popote pale ambako upo na unafuatilia mikasa, tupo na group letu la WhatsApp ambalo linaitwa Shebby Alawi Supporters, watu ambao wanafuatilia mikasa na wanafuatilia stori za Shebby Alawi na wanapenda kile ambacho tunakifanya pia. Kwa kule huwa tunakutana, tunadiscuss vitu vingi tofauti tofauti kuhusiana na mikasa tu na mambo mengine mengine, connection zingine zinaanziaga huko na vitu vingine vingine. Kwa hiyo kama utapendezwa na hilo, basi unaweza ukanicheki kupitia namba ambayo inapitaga hapo chini ambayo ni 0652 99 26 90, ambapo hiyo namba pia inapatikana WhatsApp. Utanicheki kupitia WhatsApp, utaniambia kama niko add kwenye hilo group, utaniambia uko wapi na nitakuwa add kwenye hilo group. Tutazidi kuwa pamoja, tutaelimishana. Kama kuna maswali ambayo ulitamani kuniuliza ama kuuliza kuhusiana na chochote kile kupitia hiki kipindi, Basi huko pia ndiko sehemu nzuri kabisa ya kuweza kudiscuss na kuniuliza maswali yako. Sawa. Sasa tunaendelea na masimulizi na mikasa ambayo wewe pengine umeiona moja kwa moja ama imekutokea wewe ama watu wako wa karibu, ambayo ipo katika memory yako unaikumbuka vizuri kabisa, na watu wanapenda jinsi ambavyo unasimulia. Kiukweli watu wanavutiwa sana na usimuliaji wako, wanatamani hizi stories zisiishe. Kuna mmoja aliniambia natamani niendelee hii mwaka wote kitu ambacho hakiwezekani, kitu ambacho hakiwezekani. Sawa, matukio ni mengi lakini hayawezi kumaliza mwaka. Sasa mimi nataka tuingie katika story nyingine ambayo bado hujaniambia. Nataka uniambie hapa.
Oh, yani hii mkasa mwingine ni currently
Ah, upo.
yani ni upo siku hizi hizi tu. Yeah, yani ni mkasa wa rafiki yangu ambaye ni mtu na kutana naye kila siku, tunaonana kila siku.
Yeah.
Yani ni mtu tunaishi eneo moja. Yani ni mkasa wa friend wangu ambaye baada ya kusikiliza mkasa wangu mimi ndo ikafanyaga tukawa na connection kubwa mpaka ikamfanya yeye akaweza kuniambia kuhusu mambo yake.
Ah, yaani mlikuwa watu wa karibu kiasi kwamba wewe ulishare story yako kwake.
Yeye story aliiona.
Ah, aliona hapa hapa.
Ehe.
Ah, okay, kumbe ni mdau wetu pia.
Ni mdau, yeye aliiona.
Ah.
Akaniambia just like nimekusikia somewhere hivi hivi na hivi.
Kujuana kwenu kulipitia hapa.
Tulikuwa tunajuana before, lakini sasa tunajuana, uwezo ukamjua mtu kiundani ile moja kwa moja, lakini tumekuja kujuana kiundani sana.
Ah, before. Ah, okay. Yeah, sure.
Kiundani sana na yeye kunipa mkasa wake baada ya kusikiliza mkasa.
Sure.
Tuseme story sijui mkasa, story yangu mimi na huyu manzi inaanza mwaka jana. Mi mali nime rent nipotoka 2019.
Wow.
He, miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3. Umekuwa mwenyeji kabisa.
Nimekuwa mwenyeji na mpangaji mkongwe kuliko wote. Sasa vile mimi nilikuja nikarent hapo nakwaga na mdogo wangu huyo nilikwambia anaitwa Caroline. Vile tulikuja tukapanga, siku zote kama unavyojua ukihamia nyumba geni, lazima muangalie nani anakufaa, nani anaweza kuwa jirani yako, nani unaweza enda kwake uombe sukari, nani unaweza mwambia sina kibiriti. Yaani unakaaga kwanza, ehe, unakaa kwanza unaangalia.
Nani utapiga piga naye umbea?
Yaani una observe watu then unaona nani naweza fly naye. Sasa baada ya kufika kwenye hiyo nyumba ambayo sisi tumepanga, tulivyo observe watu wote, mimi sikuona mtu anaweza kuwa friend wangu. Nakumbuka by that time ni kwamba tayari ile kukosa marafiki ilishatokea since uko story na Joshua, sinaga rafiki. Kwa hiyo tulivyofika pale, tulivyojaribu kuobserve watu, tukaona, binafsi mimi nikaona bado sijaona yule mtu ambaye naweza nikakaa nikapiga naye story nikaongea naye hivi, lakini wote tunasalimiana kama kawaida.
Hakuna ile kusalimiana lakini no story.
Ehe, ile story kusema eti ni mtu ambaye shosti tukanunue vijora sare bado, sijui tukafanya hivi twende hivi, hamna. Mdogo wangu ndo alipata marafiki wa aina zake wengi, kwa sababu anapenda kampani ya watu. Pia mimi napenda kampani ya watu, lakini pia napenda kuwa na wale watu mko na vitu vinafanana. Ehe. Kwa hivyo tulivyofika pale, yani kila mtu tukamwona ni mtu ana maisha yake tu hivi hivyo. Kwa hiyo tukawa tumekaa muda mrefu kama miezi 6 tuko tu wenyewe. Mpaka wakawa wanatushtakia kwa mwenye nyumba. Wanaambia mwenye nyumba, mbona hawa wasichana hawanaga story na sisi? Hawatusemeshagi. Hawanaga story, hawanaga kumobilize vitu kuja kupiga story na sisi hivi na hivi. Sisi tukaambia mwenye nyumba, uzuri tunasalimiana na wao. Kukitokea mtu ameumwa kama anatakiwa achangiwe tunachangia, kukitokea msiba tunasema hivyo. Lakini ile kwenda kibarazani kwa mtu kuanza kupiga story bado, kwa sababu bado hatujazoeana kiasi hicho, na kila mtu ni mtu anatoka asubuhi anarudi jioni. Basi tukawa tumeelewana. Kwa hiyo sometimes ukitoka inabidi uanze kuita mama fulani, mtu fulani, ili mradi kufanya wajione kwamba mko pamoja. Na si kwamba ni watu hatutaki shobo, hapana. Hata wewe unaweza ukafika sehemu ukaona Huyu mtu siwezi kuwa na story mingi naye, it's just hi hivyo.
Japokuwa wapo watu wa aina hiyo. Na mtu hamjazoeana sana, ni mara ya kwanza tu kukuona, lakini anakuchangamkia kama yeah.
Ehe. Ehe. Basi sisi tukaendelea kukaa. Sasa ikafika wale wapangaji tuliwakuta wote wameanza kuhama. Sisi tu tupo. Yaani nakuja kufika tumekaa kama miezi 8, yani kuanzia mpangaji tuliomkuta kahama, mwingine kaja, mwingine tena kahama, mwingine kahama, kahama. Kwa hiyo mpaka imekuja imekuta sisi ndio watu ambao ni wa kitambo. Tumeshakaa miezi 8, watu tumewakuta wote walishaondoka, wakaja wengine. Kwa hiyo walipokuja wengine tukawa sasa tumeisha enea, kila chumba kina mtu, kila chumba kina mtu. Sasa tumekaa hapo, tumekaa 2019 hiyo, tumekaa kama miezi 4 na wapangaji wapya, hali ni ile ile. Kuchangamkiana, tunachangamkiana, tukikutana huko nje tunafua hivi, kila mtu anarudi kwenye apartment yake anakaa. Imefika kama baada ya miezi kama 5. Sasa jirani mmoja akawa anapiga sana nyimbo za kuomboleza. Ndio hiyo Manzi. Anapiga sana nyimbo za kuomboleza, nyimbo za Mario, yani zile nyimbo za kuachwa achwa.
Zile za masikitiko masikitiko kidogo.
Za masikitiko masikitiko, alafu ehe, sijui unanionea, sijui likizo, zile nyimbo za vitu kama hivyo.
Mario sana, Slay.
By that time mimi nakuaga single tu, ni kama ndo kipindi kile yani nishazoea ni mtu mmoja ehe.
Ushazoea. Mtu wa kubutuliwa ovyo.
Kwa hiyo mimi nishazoea maisha yangu, ikifika jioni I have to get a 4 Kilimanjaro. Yaani ni sheria yangu. Nikishinda nyumbani mpaka ifike jioni nitakunywa Kilimanjaro zangu kadhaa. Yaani kuna maisha yangu fulani hivi nimeyazoea. Maisha ya mziki, kufanya kazi, kupata ulabu kidogo. Yaani nina ka formula yako. Nikienda kwenye mizunguko nikitulia, nasikiza mziki hivyo. Sasa vile huyo manzi alikuwa humo ndani, humo ndani amekaa kama wiki 2. Na hatujamzoea, ni mtu anatokaga asubuhi anaenda kazini, anarudi. Na kipindi hicho ni kipindi ambacho mimi nafanya tu biashara zangu za ndogo, yani biashara mbuzi hizi za unachukua parcel ya mtumba Nairobi, mtumba original unauleta, unatafuta customers kwa simu ndo unapeleka. Yani biashara unafanyia ndani. Apato ile off hapo ni kipindi ambacho nilikuwa nafanya biashara ya kuuza juice. Kwa hiyo juice unasaga, unaweka, unapeleka. Na by that time pia tulikuwa tunapika uji wa lishe na uji wa mchele. Jioni ndo tunaenda tunafanya nini? Tunauza. Mimi na mdogo wangu mnabeba mnauza barabarani, mnapita kwenye frame. Mkipita tu raundi moja uji umeisha, mnarudi nyumbani, mnapiga tena uji hivyo. Kwa hiyo mishe zetu zilikuwa za jioni na za hapa hapa nyumbani. Sasa mimi namsikia huyu, unasikia huyo kwa huyo manzi kuna lia nyimbo hizo wiki ya kwanza. Alafu yupo na akitoka humo ndani amevimba macho. Yaani kama mtu alikuwa analia hivi. Amevimba macho, amepungua, hana furaha kwa sababu ndio mtu anakuaga na kelele nyumba zote. Yaani mtu ana kelele sana. Akikuja anasimamaga barazani kwake utasikia majirani zangu nimerudi. Njooni niwasalimie. Yaani ni mtu mchangamfu. Lakini mtu amekaa ndani amejifungia, anapiga hizo nyimbo zake na Mario unanionea, sijui wa ndoto, wa ndoto, sijui kitu gani. Sasa by that time mimi nilikuwa nimesha kunywa bia. Mimi bia zikanibeba paka mlangoni kwake nikagonga. Akafungua nikamwambia ndugu yetu vipi? Mbona unaomboleza peke yako? Alafu hii ni wiki ya pili uko tu ndani, mimi nakuhurumia. Sasa ujasiri ulionitoa kwangu kwenda kugonga kwake ni wa pombe. Mimi nakuhurumia, mbona unakaa tu ndani mwenyewe una wandoto wandoto kitu gani umeachwa? Kumuuliza tu lile swali akaanza kulia. Mimi nikamwambia mdogo wangu ongeza bia, hapa kuna mjane mpya. New mjane in town. Mimi sasa hapo naongea nikiwa na bia tayari kichwani.
Leta bia, leta ingine.
Leta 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 bia hapa, mjane aburudike aburudike. Mimi nikaketi kwake, bia zikaletwe, nikamuuliza ulikula, alikuwa hajakula.
Hivi it is true kwamba pombe inakata hayo mawazo, yani mtu akinywa pombe sasa ana feel free, ana feel fresh kwamba hakuna kitu kimetokea.
Kwa upande wangu sisiamini. Ukinywa pombe ukiwa na stress, si stress inaisha. Sio kweli. Kile kitu unakuwa unakikumbuka vizuri hata kama umelewa. Hicho kitu kinachokufanya unajisikia vibaya, unakikumbuka vizuri na ndio kinakufanya unaona bado sijalewa, unaweka tena. Kwa sababu wewe unachotaka ni ku shut down.
Ramu yako isifanye kazi, yani kufunga network. Lakini kile kitu unakikumbuka. Najaribu kuangalia mtu amekunywa pombe ya starehe hana matatizo. Akinywa pombe anaongea ovyo, anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini mtu amekunywa pombe akiwa na stress ama na matatizo, hata kama anajibambisha vipi, atafika sehemu ataanza kulia. Unakuwa bado unakumbuka kinachokusumbua. Sasa mimi vile nilienda kwa huyo,
Kwa hiyo slogan yao kwanza haina ukweli. Kwa hiyo.
haina ukweli, mimi naamini labda mimi ndo nashindwa kulewa kuzima zi. Mimi hata kama niko na stress zangu nikinywa pombe nakumbuka tena naamka vibaya, kwa sababu kesho yake naamka na stress ya nimetumia tena hela. Tofauti na hapo unywe zile double kiki waka waka.
Nimeuliza hivyo kwa sababu mimi sinywi pombe. Kwa hiyo sijui ile vibe wanaoipata na ni wakinywa pombe wana hayo mawazo kweli waliokuwa nayo yanakuwa yanatoka ama hivi na hivi.
Mimi naonaga hayaishi, yani hayaishi. Mimi naonaga kitu kinaondoa mawazo ni kujichanganya na watu. Yani kukaa mastori tofauti,
Kupata mastori tofauti tofauti, vibe tofauti tofauti, mazingira tofauti tofauti.
Hicho ndo naonaga kinasaidia. Umeona?
Zikaletwa pale.
Sasa zikaletwa. Na mimi nilikuwa nina slogan yangu ya kujifurahisha mimi mwenyewe. Once labda nimefanya biashara zangu, nimeuza uji, nimeuza juice, nimefanya hivi, nimepata kipato, nikimaliza mahitaji yangu ya msingi inayobaki honestly itaishia tu kwenye kunywa kunywa tu, kunywa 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 kunywa. Yaani sio kwamba nitakunywa siku moja leo, kesho hivi hivi. Ile tu kujibambisha nafsi yangu. Kwa hiyo nikaenda kule nilipomkuta nikamwambia umeachwa, akaanza kulia. Mimi nakumbuka si mtu ni strange kwangu, ni mtu tunaona lakini hatuna ukaribu huo. Hajawahi kuingia kwangu, sijawahi kuingia kwake. Na hiyo siku ni nguvu ya pombe. Nikamwambia mdogo wangu enda tuletee bia tunywe bia. Alafu huyu mjane atasema matatizo yake. Mimi nikamwambia hata kama usihadisie, lakini kama umeumizwa na mapenzi anakuliza, trust me utajisikia vizuri. Wewe kama ni unakunywaga bia? Akasema yeye anakunywa. Tukaitisha bia, umekula? Hajakula. Nikamwambia mdogo wangu enda umletee chakula. Akampatia chakula, tukaanza kunywa pombe. Bia ya kwanza, bia ya pili, akaanza kusema kwamba oh, bwana wake amemuacha, na tulikuwa tunamuonaga kule anakuja hivi hivi, amemuacha ghafla hamtaki. Nikamwambia basi ni sawa. Si mara ya kwanza watu kuachwa, watu wanafanya nini? Wanaachwa.
Wanaachwa wengi kabla yako.
Wengi tu, wengi tu. Kuachwa kupo. Na wewe haimaanishi eti wewe mwanaume ambaye amekuacha leo ndio umeanza naye mahusiano huko. Pia uliwahi kuachwa. Kinachokusumbua ni present moment, vile unajisikia saa hizi. Lakini try hard ku move on. Kama mtu hakutaki, hakuna namna ya kumfanya akutake, ni hutakiwi. Mtu hataki tena uwe naye, hakutaki. Ni kitu cha kuelewa, sitakiwi. Basi tuka have fun na ule dada tukakunywa. Tena sasa mimi nakuaga na kiwango changu ambacho hata uniambie ni zaburi hata nini, mimi najijua nikinywa kiasi fulani is enough. Lakini hiyo siku I did it for her. Yaani nilikunywa over kwa ajili ya yeye kumfurahisha. Anaweka mziki na nacheza, nimekunywa pombe najielewa, lakini kuna namna hao najitoa ufahamu ili mradi ajisikie kuchangamka. Basi naye paka akaanza kulewa, akaanza kulewa, tukampeleka ndani kwake, mimi na ndugu yangu tukaingia ndani kwetu. Asubuhi mdogo wangu akawa amefanya mambo na supu, mimi nikamuita tena. Nikamwambia jana tumekunywa wote pombe usije ukafa, tumepika supu kuja unywe. Akaja akanywa, kila mtu akaendelea na maisha yake. Sasa from there mimi nikawaga tu nimerudisha sasa ile akili ya kawaida kwamba mazoea mengi na watu sio mazuri, ile siku ni nguvu ya pombe. Kwa hiyo mimi asubuhi nikamsalimia tu kwema, umeamkaje, salama fresh, nikaendelea na mambo yangu. Hata namba yake sikuwahi kuwa nayo. Yaani mimi nakuaga na namba ya jirani yangu mmoja ambaye ananipigiaga simu ananiuliza upo nyumbani, mpe simu mtoto wangu nimpe maagizo, ndo nina namba ya huyo tu. Namba za watu wengine wote sinaga. Basi mimi nikawa nampita tu kama kawaida, yani imerudi pale pale. Siku moja akanitext, akaniandikia message, mimi nilikuwa ndani, akaniambia mambo poa, mzima mzima. Mimi na njaa, umepika nini? Nikamwambia yeye hata kwetu hatujakula, tuna mpango wa kwenda kubuy chips. Akaniambia nilikuwa nakutania bwana, nimekumisi. Nikamwambia mimi nimekumisi pia. Ah, namba yako nimechukua kwa mama fulani. Ah, asante basi, haina tatizo. Mimi nikaishia hapo. Tukaendelea kila mtu na safari zake. Akaja siku moja akanoku kwangu. Toka bwana nje tupige story, niko idle. Sasa ni kitu sikukipokea vizuri kwa sababu si nipo na ufahamu wangu, sijalewa kama ile siku, nipo vizuri. Basi nikawa naona it's okay, ngoja nipige naye story. Mambo yanasemaje? Safi, kwema. Kuma tumekaa kwa baraza yangu, tunapiga story, kila mtu tulivyomaliza kila mtu akaenda kwake.
Weekend moja akanipigia simu akaniambia unaweza kuja sehemu fulani. Nikamwambia ni wapi hapo, akanielekeza ni sehemu ya ku have fun kama yani ni tip. Unaweza kuja. Nikamwambia poa, naweza nikaja. Kuna nini? Akaniambia nina birthday yangu, njoo basi. Nikamwambia basi poa, acha nicheki young sister yangu ako location gani, kama naweza muaga niondoke. Nikamuaga, nikaenda paka ile eneo, nikamkuta tu yupo mwenyewe. Hamna cha birthday, hamna nini. Alitumia nguvu hiyo kwamba ya birthday ili niweze kwenda. Nikaenda pale nikamkuta anakunywa. Mimi nilikuwa na dawa zangu na meza. Kwa hiyo sikuwa na vibe la kunywa pombe, nikakunywa mata, tukaendelea kupiga story, akanywa sana mpaka akawa anapoteza network. Mwisho wa siku tukapanda pikipiki tukarudi nyumbani. Akaingia kwake nikaingia kwangu. Kesho yake asubuhi kesho yake kama mchana akanipigia simu, hey, tumbo linaniuma, njoo kwangu, nimekunywa mapombe makali na niko na vidonda vya tumbo. Alikunywa maspirit sijui mapombe gani. Basi nikamwambia sasa hapo tena inabidi, yaani tulikuwa tuna ukaribu unaanza kuwa tofauti na ulivyokuwa mwanzo.
Kwa hapo mkawa mmezoeana tayari.
Akanipigia simu akaniambia mimi naumwa tumbo, nimekunywa mapombe jana na vidonda vya tumbo. Sasa huyo manzi akiumwaga mtu anapatana naye sana na shoga yake ambaye ni shoga titi titi, ambaye huyu akiumwa huyu ndo anampeleka hospitalini, huyu akiumwa ndo anampeleka hospitalini. Lakini hiyo siku akanipigia mimi simu, njoo njoo, nipo ndani, ingia, mlango upo wazi. Nikaingia. Nikamwambia nini shida, nikamkuta anaugulia tumbo linamuuma. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia nisindikize hospitali. Nikamwambia kwa nini usimwambie mama fulani akupeleke? Anaitwa Mama Nu. Nikamwambia kwa nini usimwambie Mama Nu akupeleke? Sasa ataona mimi nimeingilia ushoga wenu kwa sababu nyinyi mnapelekanaga hospitalini hapa tunawaona hivi hivi na hivi. Yupo tu ndani kwake, nikamuita akupeleke, akaniambia no, nipeleke wewe. Sasa mimi nahofiaga sana ni Uswahili. Unajua Uswahili wa wanawake ni mashoga wanakuaga wana wivu kama ni mabwana. Yaani mtu akiwa na shoga yake wanapatana sana, hata wewe ukiongea naye tu hivi kipembeni tayari anahisi kuna namna ushoga unafanyaje?
Mambo ya wanawake haya.
Mambo ya wanawake wanakuaga wana hicho kitu. Yaani mtu akiwaga na shoga yake wanapendanaga paka wana wivu. Mtu kama ashazoea shoga yake anaomba chumvi kwake, asipoombwa yeye chumvi ni utata. Kama Uswahili ushai kuuona, labda ushai kusikia. Kwa hiyo mimi nahofiaga sana migongano ya hivyo, sipendi.
Sijawahi kusikia huo.
Basi akanisisitiza sana nipeleke nipeleke. Basi tukaita, kwa sababu nyumba yetu iko jirani na barabara, tukaita tu bajaji. Nikamwambia mdogo wangu enda barabarani, itisha bajaji kuja hapa tuende hospitali. Na mimi si nimekuja naye baa kweli, siwezi nikamtelekeza. Jana nilitoka naye baa. Tukaingia kwenye bajaji tukaenda mpaka hospitalini. Kwanza alikuwa bado ana hangover, akawekewa madrip zikamtoka pombe, akapewa sindano za kumpozesha tumbo, hakupewa dawa za kumeza. Tukarudi. Tulivyorudi hakuwa anajiweza na anakaa peke yake. So mdogo wangu ndio alipika akampea yeye chakula akakula. Kwanzia pale sasa tukawa tuna ukaribu, yani tuna ukaribu ule wa kuniambia wewe usiende kulala kwako, njoo ulale kwangu, tumbo linaniuma sana, kwa nalala kwake. Tunamuuguza. Yaani urafiki ukaanza kuhamia kwangu kwa kasi kwa sababu kwanza agement hatujapishana umri. Yaani kama nimemzidi ni mwaka mmoja. Yaani tuko the same age. Na huyu mdada mwingine ni kama mama mama kidogo, yani ni mtu ambaye umri umeenda sana. Kwa hiyo hivyo. Na story tunapiga sasa, unajua siku zote hata vijana wakikaa mkiongelea Simba mnaongelea Simba na Yanga. Lakini kuna mtu ukikaa naye huwezi kuongelea hivyo vitu. Kwa hivyo ni zile stories za kuniambia sijui niko na bwana hivi hivi, hawezi kuongeaga na ule dada, kwa hiyo akaona sisi tunaendana kwa sababu ya umri. Basi tukawaga tunachat, akitoka ananiaga, nianulie nguo. Mimi pia nikitoka na mdogo wangu kama nimeacha nguo namwambia nianulie nguo. Labda kama sikuchota maji, maji imekata, nikienda kwake ananipea maji. Yaani tukawa tumeanza kuelewana. Sasa yale mahusiano yameenda vile kama wiki 3 hivi. Sasa kuna muda anakuaga arudi.